Bwana. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote.
Haya, kwenda Bwana Yesu asifiwe. Haya, basi tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa fursa hii ambayo umetupatia asubuhi ya leo kujifunza. Tunaalika uwepo wako uweze kuwa pamoja nasi kama ambavyo ulikuwa nasi siku zilizopita. Hata leo pia tunakusihi uwe pamoja nasi katika somo hili la msingi sana, somo maalum sana ambalo tunaenda kuliangalia kuhusiana na hukumu ya upelelezi. Tunaomba Bwana akili zetu zikahuishwe upya, tukatafakarishwe neno lako katika namna ya kipekee sana, ili asiwepo hata mmoja atakayepuuzia jambo hili, na mwisho wa siku tuweze kujua namna gani ya kujiandaa kusimama wakati hukumu zitakapokuwa zinatoka kwa waliokufa kuelekea kwa walio hai. Tubariki Baba yetu mwema, tunajiacha mikononi mwako tukitumaini utakuwa nasi kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Jamani, somo linasemaje? Hukumu ya upelelezi, si ndio? Tulichojifunza somo lililopita kuhusiana na njuga na komamanga kina msingi mkubwa sana kutusaidia kuelewa hukumu ya nini jamani? Ya upelelezi. Labda niulize maswali. Katika njuga na komamanga tulisema njuga ni nini?
Kengele au matukio.
Kengele
Kengele.
inayoelezea muda na
Ukiwa na jibu unaweza sio mbaya ukachukua hata mic ukaongea ili wanaosikiliza pia wapate faida, si ndio? Na wao pia waone kama ungejibu hivi. Njuga ni nini?
kengele inaashiria muda na matukio.
Kengele. Sawa. Muda na matukio. Kwa hiyo maana nyingine ya njuga ni nini? Ni kengele, si ndio? Na tukaona mfano wa shuleni, si ndio wapendwa? Tukasema shuleni kuna kengele. Na ile kengele, dada Misela, kwa faida yako. Na ile kengele inasaidia kwamba ikigongwa kengele, timekeeper anakuwa na nini? Na saa. Yeye ndio anajua muda pekee pale shuleni. Anajua muda ni nani? Ni mtunza muda, si ndio? Akiwa anaangalia muda anasema muda labda wa nini? Wa mapumziko. Anaenda anagonga nini? Kengele. Kwa kengele inasikika na wanafunzi wote. Kwa hiyo faida ya kusikika kwa ile kengele ni kwamba wanafunzi wanajua saa hizi ni kipindi fulani. Kama ni mapumziko wanajua waende wapi? Waende nje. Hata kama hawana saa, lakini kengele inasaidia kujua nini? Kujua muda, si ndio? Na tumesema tumeingia katika siku ya nini wapendwa? Ya upatanisho, lakini tunaingia chumba cha ngapi? Chumba cha pili. Katika chumba cha pili, kuhani mkuu hiyo siku alikuwa anatakiwa afanye kwenye vazi lake kulikuwa na mambo makuu mangapi? Mawili kwenye pindo la vazi. Tuliona nini na nini? Njuga pamoja na nini? Na komamanga. Ambapo hiyo sasa tulisoma, hebu turudie fungu la kitabu cha Kutoka sura ngapi tuliangalia? 28 mstari wa ngapi? Kumbe tuko pamoja. Kutoka sura ya 28 kuanzia mstari wa sawa. Mtu mmoja anaweza akachukua akatusomea. Nani amefika hapo? Kaka amefika?
Naam.
Basi tusomee hiyo.
Mpaka 30 na ngapi? Mpaka 35. Anasema, nawe katika pindo zake utatia makomamanga ya rangi ya samawi na rangi ya zambarau na ya rangi nyekundu kuzunguka pindo zake kote kote,
Tufuatilie wote hapo.
na njuga za dhahabu kati ya hayo makomamanga pande zote.
Kwa hiyo kuna mambo makuu mangapi? Mawili. Kuna komamanga na nini? Na njuga. Endelea.
Anasema njuga ya dhahabu na komamanga, njuga ya dhahabu na komamanga katika pindo za joho kuizunguka pande zote.
Amerudia mara mbili mbili kuashiria nini tulisema? Msisitizo, si ndio? Au mkazo ile jambo. 35.
Nayo itakuwa juu ya Haruni akitumika,
Kwa hilo neno la msingi sana. Itakuwa juu ya nani?
ya Haruni akitumika.
Ya Haruni akifanyeje? Akitumika. Tulisema Haruni anamwakilisha nani?
Kristo.
Kwanza kicheo cha Kristo ni nani?
Kuhani.
Kuhani. Kuhani gani? Kuhani mkuu.
Kwani
Kwa hiyo hapa anaposema zitawekwa juu ya Haruni akitumika, Haruni ni nani?
Ni kuhani mkuu, ni mtumishi, si ndio jamani? Kwa hiyo ina maana kama mtumishi au kuhani mkuu, ina maana kuna kazi anaifanya. Kazi gani? Ya huduma, si ndio jamani? Huduma gani anaifanya hiyo? Ya upatanisho. Katika siku gani? Ya upatanisho, huduma katika chumba cha ngapi? Cha pili. Kwa hiyo hii inasema itakuwa juu ya Haruni akifanyeje? Akitumika. Tumesikia jamani? Kwa uwepo wa njuga na komamanga zinaashiria jambo moja ambapo Haruni anafanyeje? Anatumika. Tunaelewa jamani? Au zinaashiria huduma inafanyeje? Inaendelea. Wapendwa, tuko sawa mpaka hapo? Endelea.
Anasema na sauti ya hizo njuga itasikilikana hapo aingiapo ndani ya mahali patakatifu mbele ya Bwana, na hapo atokapo nje, ili kwamba asife.
Tuliangalia ili kwamba asife na maisha nini, si ndio? Lakini mambo makuu mawili ya kuzingatia ni haya. Kwanza, itakuwa juu ya Haruni akiwa anafanyeje? Anatumika. Kwa hiyo katika huduma ya kuhani mkuu ambayo Haruni anamwakilisha nani wapendwa? Kristo, ambaye kuhani mkuu. Ameanza kazi lini? Mwaka gani? 1840 ngapi? 44. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1844 tunapaswa kushuhudia, kusikia njuga zikisikilikana, si ndio wapendwa? Sisi tumeambiwa tuzunguke nini? Hekalu. Wajibu ambao ulipewa kuzunguka nini, kukusanyika nini? Pamoja. Sio aliambiwa hivyo? Moja kati ya majukumu ya kufanya siku ya nini? Ya upatanisho ni kufanyeje? Kukusanyika pamoja, si ndio? Na sisi tuliona katika Waebrania ngapi? Mstari wa mtu mmoja anaweza kafika akatusomea hapo. Marudio na muhimu wake, si ndio jamani? Haya, tufike Waebrania. Kuna mtu anataka tungeendelea tungemaliza tu. Tumalize ili Waebrania sura ya 10. Tufike Waebrania sura ya 10. Wote tunaweza tukafika hapo. Kuna faida ya kufungua fungua Bible kila wakati unapofungua Biblia kuna kitu unakipata kipya, si ndio jamani? Kila mara unapofungua unapata kitu. Waebrania sura ya 10 mstari wa 24. Waebrania sura ya 10 mstari wa 24. Kaka anaweza kutusomea? Ndio, nasemaje?
Inasema tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri.
Mpaka hapo tulichambua ile fungu kwa uzuri, si ndio jamani? Tukasema dunia sasa ina mambo gani?
Dunia ina tabia kila mtu kuangalia mambo.
Kila mtu angalia mambo yake. Kaka, duniani ukimfuata mtu kimueleza kwamba bwana kuna jambo fulani kama hajakaa sawa, anakwambiaje? Fuatilia mambo, angalia mambo yako. Lakini kwa Mungu anasemaje? Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nini? Na kazi nzuri. Na mahali pengine Paulo anasemaje? Anasema kila mtu angalie mambo ya mwenzake. Kwa hiyo uzoefu tunaoishi katika siku hii ya upatanisho wapendwa, ni uzoefu wa kila mmoja kuangalia mambo ya nani? Ya mwenzake. Sio kuangalia mambo kwa namna kwamba tingoni kangalia jikoni amepika nini? Sio namna hiyo, si ndio? Kuangalia kwamba kaka na mwendo wake uko vipi, maisha yake yako vipi, maombi yake yako vipi. Je, ni muombaji? Hivi hutajua kama mtu ni muombaji? Maombi ni asili, si ndio? Maombi ni kati ya mtu na nani? Na Mungu. Lakini matokeo ya maombi utayaona katika maisha, si ndio jamani? Kaka, nukuu yako ile inasema hakuna kitu kinachohitajika katika maisha zaidi ya nini jamani? Matokeo ya kivitendo ya ushirika mtu na nani? Na Mungu. Ile inapatikana huduma ya uponyaji. Leo nikumbushe nikupatie. Inapatikana huduma ya uponyaji, inasema kwamba hakuna kitu kinachohitajika katika maisha haya zaidi ya matokeo ya kivitendo ya mtu, yani mtu yeye ushirika na nani? Na Kristo. Kwa hiyo mtu anapofanya ushirika na Kristo kila siku, ina maana kuna matokeo yatafanyeje? Yataonekana. Sasa yale matokeo ndio ambayo yanafanyeje? Yanayohitajika. Sasa kama mimi sijaona kwako, itabidi nikufuate mpendwa. Na wewe kama hujaona kwangu inabidi ufanyeje? Unifuate. Ndugu vipi? Mbona siku hizi sikuelewi? Mbona hasira nyingi sana? Mbona unaongea sana ndugu yangu? Mbona sikuoni kwenye maombi? Lazima tuweze kuambiana sisi kwa sisi katika upendo na kazi nini? Na kazi nzuri. Mstari wa 25, mtu mwingine anaweza kukusaidia dada. Karibu leo tusome mstari wa 25. Sawa. Basi karibu endelea kaka. Jamani, kesho hapa kila mtu aje na Biblia ya Kiswahili. Haleluya. Unaona wengine tusome Biblia za Kiswahili hapa ndani. Kesho naomba dada unayo?
Tuliacha da.
Leche da. Sawa. Karibu kaka.
Anasema wala tusiache kukusanyika pamoja
Kama tunavyofanya hapa sasa, si ndio jamani? Wala tusiache kusanyika namna gani? Pamoja. Kwa sababu moja kati ya majukumu ya kufanya siku ya nini? Ya upatanisho, walipaswa kusanyike pamoja. Na mtu ambaye angepuuzia jukumu nini kilifuata? Au nini kingefuata? Angekatiliwa wapi? Mbali na kusanyiko, si ndio wapendwa? Kwa hiyo kukusanyika pamoja kama tunachokifanya hapa ni moja ya majukumu ya kufanya siku gani? Ya upatanisho. Lakini tunapokusanyika tufanye nini? Endelea kakangu.
kama ilivyo desturi ya wengine,
Kumbe wengine hawana desturi ya kukusanyika pamoja. Anasemaje?
bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Tumesikia wapendwa? Kukaribia kwa siku maana yake nini? Hiyo siku iko namna gani? Karibu. Karibu namna gani?
Hata mlangoni. Ndivyo unapojifunza katika maandiko. Kwa hiyo katika maandiko unajifunza ukaribu wa Kristo ambao tumeambiwa tunatakiwa kufahamu ni ukaribu hata wapi wapendwa? Hata mlangoni. Kwa hiyo hapa anasema tusiache kukusanyika pamoja, lakini tunapokusanyika pamoja tufanyeje wapendwa? Tuonyane na kuzidi kufanya hivyo. Tuliangalia nukuu ile ya Evangelism 17. Inasema kwamba kazi ya uinjilisti, si ndio jamani? Kazi ya nini? Ya uinjilisti ni kufanyaje? Neno la kwanza ni nini? Kufungua maandiko kwa wengine. Kwa hiyo kazi ya uinjilisti sio kufunika maandiko. Si ndio jamani? Kazi ya uinjilisti kabla hujaenda kugawa vitabu. Kazi ya uinjilisti kabla hujaanza hodi karibu. Mimi ni missionary. Kabla hapo kazi ya uinjilisti nini jamani? Kufungua nini? Maandiko. Ina maana haya maandiko utakapofungua kwanza yataanza kudina wewe mwenyewe. Kwa sababu neno la Mungu ni nini? Ambao unakata sehemu moja. Kaka panga lake amenoa sehemu mbili. Mshaona panga la kaka? Wangapi mshaona panga la kaka hapo? Ehe, limenolewa sehemu ngapi? Na mimi nikaiga kunoa sehemu mbili. Yeye anasema akiwa anafyeka, anafyeka huku, anafyeka na huku. Yaani akiwa anafyeka hivi, akirudisha vinyasa anakata kote kote. Kwa ile panga kaka anajifunza ni nini? Neno la nani? Neno la Mungu ambao nakata huku na huku. Kwa hiyo kwanza utafungua maandiko yataanza kukata wewe mwenyewe. Sawa wapendwa, ndipo utapeleka kwa wengine. Unajua neno kama halijana uzoefu kwenye maisha yako, haliwezi likagusa watu wengine. Na ndio maana Kristo walipomkuta anafanyaje? Anahubiri. Wale watu walipomwambia mkamkamata Yesu, walienda. Walipofika wakasemaje?
Hatujaona mtu
Hatuja mtu akifanyaje? Akinena kama huyu. Lakini nabii anasemaje nabii pale? Kwa sababu gani?
Waliona kila anachokisema ni halisia kila anakiishi.
Ehe. Sawa, au barikiwe.
Hakuna mtu amewahi kuishi kama
Ehe, tunasikia hiyo kauli. Anasema kwa kuwa hakuna mtu aliyewahi kuishi kama nani? Kama Kristo. Kwa hiyo kikubwa nini? Kuzungumza au kuishi? Kuishi. Na ndio maana wapendwa, tunapaswa kujifunza namna ya kufanyaje? Ya kuishi. Na tutakapopokea chapa mnyama sio jambo lingine, ni kwa sababu tutashindwa kujua namna ya kufanyaje? Ya kuishi. Popote katika maandiko fuatilia, kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, popote pale watu ambapo walipoachana Mungu na kwenda kuabudu mambo ya Baali, walikuwa wamepungukiwa na mambo gani? Mambo ya kimaisha. Utasikia tulikosa ngano, tulikosa chakula, tulikosa mafuta. Wakaenda kuabudu nini? Baali. Na Mungu anasema hivi karibuni kutakuwa na amri ya nini? Ya kutokuuza na nini? Na kununua. Ina maana shetani anaenda kukatilia mbali nini? Mahitaji. Na wale wote watakaokuwa waaminifu kwa Mungu wataona kila msaada wa kufanyaje? Wa kidunia unafanyaje? Unaondolewa. Kwa Kiingereza amesemaje kaka?
Every earthly support.
Every earthly support will be. Sasa every support ni nini? Ndio hizo ndio resource, ndio ambazo ndio nini? Ndio rasilimali inaweza isilete uzito sana, ila mahitaji,
rasilimali,
huduma
huduma, maji, sawa?
za kijamii,
Huduma za kijamii kama maji, umeme, nini kingine?
Pesa.
Pesa. Tena pesa ndo msingi, si ndio? Na ndio maana Mungu anasema hamwezi kutumikia mabwana wangapi? Hamwezi kumtumikia nani? Mungu na mali. Hajasema Mungu na shetani. Kwa nini hajasema Mungu na shetani? Kwa sababu anajua msingi wa shetani ni nini? Ni nini jamani? Pesa.
mzizi wa maovu yote.
Haya. Naona ameamka. Okay. Kwa hapa tunaambiwa tusiache kusanyika namna gani wapendwa? Pamoja kama ilivyo desturi wengine, lakini tuonyane kwa kadri ambavyo siku inafanyaje inakaribia. Tunaambiwa kazi ya uinjilisti ni kufungua maandiko kwa wengine. Alafu tunapofungua maandiko kwa wengine, neno linalofuata linasemaje? Kuwaonya. Si ndio jamani? Wanaume na wanawake kwa kile kinachojia nini? Ulimwengu. Kazi hii inapaswa kuchukua zaidi na zaidi muda wa utendakazi wa nini? Wa injili. Na kinachosema katika nukuu na ndicho kinachosema katika nini katika Biblia. Biblia inasema kwamba tusiache kukusanyika pamoja. Sawa jamani? Na tunapokusanyika hapo tufanyeje? Bali tuonyane kwa kadri mnavyo siku inafanyeje? Inakaribia. Siku gani ambayo wapendwa inayokaribia ni siku ya nini?
Dhahama.
Ni siku ya zahama. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba mtumishi yoyote wa Mungu katika kipindi hiki cha mwisho anayeamini kwamba kuna zahama inakuja, maisha yake yanapaswa kuwa kama maisha ya Nuhu. Tuko pamoja kaka? Kwa hiyo mimi kuniletea ujumbe ambao hauna maonyo na hakuna maandalizi kwa kinachojia ulimwengu, huo ni ujanja wa shetani. Na shetani haogopi hata akisikia mtu anahubiri namna gani. Lakini kama hutaweza kugusa maandalizi ya watu wa Mungu kwa kuyafanya kukabiliana na kile kinachokuja, hapo utakuwa ni mtego wa nani? Mtego wa shetani. Kwa hiyo tulitazama kuhusu njuga na nini na komamanga. Kwa hiyo katika njuga tukasema tunaomba turudie nukuu yetu ya Pambano Kuu kurasa 490. Pambano Kuu kurasa 490. Kwa wale wasio ambao hawakuwepo ni faida kwetu sote, si ndio? Pambano Kuu kurasa 490, kwa Kiswahili kurasa 406, lakini kwa Kiingereza kurasa 490. Kuna maneno yanazungumzwa hapa kwa sababu tangu mwaka 1844 hatuna tena unabii wa nini? Wa wakati maalum, kwamba mtu akasema amri ya Jumapili itatangazwa mwezi fulani, jamani, mwaka fulani na tarehe fulani. Huo ni uongo wa nani?
Wa shetani ambao uko wazi kabisa bila kufumbia macho. Huu ni uongo wa nani? Wa shetani. Lakini Mungu ametupatia matukio, sawa wapendwa? Na haya matukio yanaposikilikana duniani kuashiria kwamba Kristo kuna kazi anafanya wapi jamani? Pale mbinguni. Ni njuga zinazofanyaje? Zinazolia hizo. Zilisikika wakati Yesu anaanza kazi, sawa wapendwa, na zinaenda kusikika na zinazidi kusikika kadri Kristo anapoenda kukamilisha nini jamani? Kazi. Kwa hiyo zinaposikika kwa watu wa Mungu wanapaswa kujua, aha, kumbe kuhani bado yuko nini? Yuko hai, hajafa. Ndio neno la mwisho pale tuliona maana yake, si ndio? Kwamba kuhani yuko namna gani? Yuko bado hai, hajafa. Na Kristo kwa kuwa hafi, ile tunajua kwamba kuhani bado anaendelea na nini? Na huduma. Ndio maana zimesema zitasikilikana anapoingia na anapotoka, ili watu wanaposikia kuhani anapotumika wanajua bado huduma inafanyaje? Inaendelea. Na kutumika ni kufanya kazi ya nini? Ya huduma. Na huduma gani wapendwa? Huduma ya upatanisho. Na shetani anafunga masikio ya watu wasisikie. Tuko sawa jamani? Shetani anafunga masikio watu wasifanyeje? Wasisikie. Na wanaposhindwa kusikia, wanashindwa kufanya wajibu wa msingi wa siku ya nini? Ya upatanisho. Mambo makuu matatu ya kuzingatia siku ya upatanisho ni nini jamani? Jambo la kwanza, kusanyika, jambo la kwanza. Sawa jamani? Ngoja nizungumzie kwenye kuzitesa nafsi. Kwenye kuzitesa nafsi mambo mangapi yanazungumziwa? Jambo la kwanza lilikuwa nini?
Maombi,
Maombi. Sawa jamani? Jambo la pili ni nini? Kufunga. Tutazama maana ya kufunga ni nini, si ndio? Jambo la tatu ni nini? Toba. Na hiyo toba kuchunguza nini? Kuchunguza moyo kwa kina, si ndio jamani? Sasa shetani anafumba watu macho wasifikie hiyo hatua. Kwa faida wengine, kabla sijasoma hii nukuu, sura ya 32 ya kitabu cha Pambano Kuu ni sura muhimu sana. Inaitwaje jamani? Tunapaswa kujua hata inaitwaje. Yaani kujua tu kwanza inaitwaje, tayari unaanza kumshtua shetani. Wewe mitego yangu ameshaanza kuijua eh. Si ndio jamani? Kwa hiyo kama hujui mitego yake imeandikwa wapi, unaweza ukashinda kweli? Mungu ameshasema kwamba kuna mitego ya nini? Ya shetani. Hivi unaweza kumshinda adui bila kujua mtego wake? Ah, mimi nitamshinda tu, mimi nitamshinda tu. Unaenda na mkuki. Wewe mwenzako ana bomu la kukulipua kabisa. Sura ya 32 mitego ya shetani. Naomba nisome paragrafu ya kwanza kabisa. 32, sura ya 32 mitego ya shetani. Anasema pambano kuu kati ya Kristo na nani? Na shetani, ambalo linaendelea kwa karibu miaka 6000, karibu linafanyeje? Linakwisha. Anasema na hivyo muovu ni nani jamani?
Shetani.
Na hivyo muovu anazidisha juhudi zake maradufu. Maradufu maana yake nini? Mara nyingi kadri anavyoweza. Sawa jamani? Anazidisha juhudi zake maradufu ili kushinda kazi ya Kristo anayoifanya kwa niaba ya nani? Ya mwanadamu. Ndio hiyo sasa. Kristo anafanya huduma. Tunaelewa jamani? Kristo anafanyaje? Anatumika. Kwa hiyo anapotumika Kristo, anataka wanadamu na wao wafanye majukumu yao. Hapo mbele tutaenda kuona kuna kazi ya nani? Ya kuhani wetu, na tunapaswa kuelewa cheo chake na kazi yake. Lakini sio hiyo tu, tunapaswa pia kujua sisi wajibu wetu kama watu wa nani? Kama watu wa Mungu. Sasa Kristo akiwa anafanya huduma, kuna njuga zinafanyaje? Zinasikika. Na zinaposikika sio kwa ajili yake yeye. Yesu anajiona yuko pale ndani anafanya huduma na anajua amefikia wapi. Sasa sisi watu wa Mungu tunapaswa kuzisikia hizo njuga. Tunapozisikia njuga tufanye nini? Majukumu yetu. Kwa hiyo maandiko anasema anafanya kazi hiyo kuzidisha juhudi zake maradufu ili kuishinda kazi ya Kristo anaifanya kwa niaba ya mwanadamu na kukaza watu katika mitego yake. Moja kati ya mtego ni kuwafanya watu wazibe nini? Masikio. Wasisikie nini? Wasisikie njuga. Tusikie mtu anakuambia, "Oh, mnajifunza matukio matukio tu kila siku papa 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 papa. Mtuambie tunataka kuyatenda." Mwisho kusikia watu kama hao. Huu ni mtego wa nani? Wa shetani. Lakini mtego huu wa shetani unapaswa kuwa na balance. Kwa sababu kuna wakati unaweza ukazamia kwa papa. Yaani wewe ukawa ume specialize kwa papa. Yaani umebobea, umekuwa mbobezi wa nani? Wa papa. Unafahamu nguo anayevaa papa, unafahamu chakula cha papa. Kuna haja kujua chakula anachokula papa? Hakuna haja. Unajua papa anapoishi, unajua gari ya papa imenunuliwa milioni ngapi. Yaani wewe unajua mambo yote kumhusu papa. Unajua mambo yote kumhusu Joe Biden, kuhusu Trump. Itasaidia chochote? Haitasaidia chochote. Kuna watu wanaweza kumchambua papa bwana. Kuna watu walimchambua papa, wanasema wamemjuaje yote? Na unapata wapi muda wa kusoma habari zote hizo? Haya, kwa hiyo tunataka kujua yale matukio ambayo ni ya msingi. Sawa pendo? Sio kila tukio lina maana. Sio kila tukio lina nini? Lina maana. Mengine shetani anayaleta yatufanye akili zetu zizamie hapo. Sasa maandiko yanatuendelea kutuambia kwamba kuwashikilia watu katika giza na kutokufanyaje? Na kutokutubu. Na kutubu ni moja kati ya majukumu ya kufanya siku ya nini? Ya upatanisho. Ina maana wale wanaotubu ni watu ambao wameanza kufanya hatua gani ya kwanza? Kuchunguza nini? Kwanza wamefanya mfungo, na unapofunga unautesa nini? Unautesa mwili wako, unajinyima chakula cha kimwili. Unapojinyima chakula cha kimwili unapata nguvu ya nini? Nguvu ya kiroho. Ukipata nguvu ya kiroho unakuwa na utambuzi sahihi wa mambo ya nini? Mambo ya kiroho. Na kujinyima tuliona ni nini jamani?
Kufanya matengenezo ya nini? Ya afya. Ndio maana maandiko yanasema wale wote wanaoendekeza kula nini jamani? Kula nini? Nyama na nini? Na minofu. Kaka unacheka. Kula nyama na nini? Na minofu. Wataacha kuambatana na watu wa nani? Wa Mungu. Watakoma kuendelea kuwa nao. Sio kwamba eti mtagombana, eti kwamba wewe dada kwanza mimi naomba upite huku mimi nipite huku. Sio hivyo. Utanena kitu ambacho yeye hakuelewi. Utafundisha, mtafanyeje? Hawataweza kutembea njia moja. Hata kama ni mke na mume, wataishi pamoja, wataamka pamoja, lakini njia zitakuwa ni tofauti. Matengenezo. Kwa hiyo anasema shetani anashikilia watu katika giza la kutokufanyeje? La kutokutubu mpaka nini? Anaendelea kusemaje? Wangapi wamefika hapo? Naomba mtu mmoja asome hapo. Mpaka nini?
Mpaka upatanisho wa Kristo unaisha.
Tunasikia jamani, mpaka upatanisho wa Kristo unafanyaje? Yaani kwa maana nyingine mpaka huduma ya nani? Ya Kristo kama kuhani mkuu inafanyaje? Inakwisha. Na huku hakuna nini?
Hakuna kafara.
Hakuna kafara nyingine tena kwa watu wa Mungu. Ndio mpango wa shetani. Sasa nabii anatuambia katika Pambano Kuu ukurasa ule wa 490 kwa Kiingereza, kwa Kiswahili 406, anasema matukio, sawa jamani, nini jamani? Matukio yanayohusiana na kufungwa kwa kazi ya upatanisho ni ya muhimu sana. Ina maana kwa maana nyingine kuna matukio ambayo hayahusiani na kufungwa kwa kazi ya nini? Ya upatanisho. Tunaelewa jamani? Lakini kuna matukio ambayo yanahusiana na kufungwa kwa kazi ya nini? Ya upatanisho. Sasa hayo ni ya muhimu sana. Hebu tuendelee mbele, anasemaje? Kwa sababu gani tumesema, kwa sababu gani ya muhimu? Mtu mmoja anaweza kaniambia kwa sababu gani ni ya muhimu haya? Kwa sababu gani matukio yanayohusiana na kufungwa kwa kazi ya upatanisho ni ya muhimu? Kwa sababu gani? Ndio kaka.
Yanatuonyesha
Unaweza kumpatia? Okay. Yes. Okay.
Matukio ambayo yanahusiana na kufungwa kwa kazi ya upatanisho ni ya muhimu kwa sababu pia yanachochea kutuamsha, kwa sababu tunajua wakati umebaki mchache kiasi gani. Hivyo inatuonyesha namna gani ambavyo tunapaswa sasa kuamka zaidi. Yaani tunaenda kwenye Kiingereza kwamba yani yanaita spirit of urgency. Sasa kwenye Kiswahili imeshindwa kuweka spirit of urgency hapo.
Mwambie kusaidia. Ni nini hiyo?
Roho ya uharaka.
Roho ya uharaka, si ndio jamani? Na tuliona moja kati ya mambo makuu matatu yanayo yani moja kati ya faida tatu tunazozipata kujifunza mpango wa ukombozi ni kuwa na roho ya nini? Ya uharaka. Jambo la kwanza tuliona ni nini? Mpango wa ukombozi unasaidia kujua ni nini? Kabla ya muda. Muda ndio hiyo sasa. Yaani muda ndio kupa roho ya nini? Ya uharaka. Jambo la kwanza tuliona ni nini? Tabia ya Mungu, na Mungu ni nini? Ni upendo. Lakini tabia ya Mungu ni matokeo ya ujumbe. Tunaelewa jamani? Kwa hiyo unaweza ukajifunza tabia ya Mungu kama chanzo, sio kweli. Ila unapaswa kujifunza tabia ya Mungu kama nini? Kama matokeo. Tuko sawa wapendwa? Na ndio maana hata ujumbe wa malaika watatu, kilele cha ujumbe wa malaika ngapi? Watatu. Tunaipata katika Ufunuo sura ngapi? 14. Mstari wa ngapi? Anasemaje? Hapa ndipo penye subira ya nani? Ya watakatifu. Hawa wafanyeje? Na kuwa na imani ya Yesu. Unapoona hapo, hiyo itakuwa ni chanzo au ni matokeo? Hapo ni mwanzoni au mwishoni? Hiyo ni mizizi au matunda? Matunda. Tuko sawa wapendwa? Kwa hiyo matunda ya ujumbe wa malaika watatu ni kutupatia tabia nani? Tabia ya Mungu. Na ukisema ujumbe wa malaika watatu ni kipengele cha mwisho katika mpango wa nini? Wa ukombozi. Kwa sababu Petro, Yohana, Yakobo walijifunza mpango wa ukombozi. Tuko sawa jamani? Lakini hakujifunza ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Nuhu alijifunza mpango wa nini? Alijifunza ujumbe wa malaika watatu? Hapana. Lakini yote hiyo ni katika mpango wa nini? Wa ukombozi. Kuna nukuu tuliangalia kuhusu sikuwapatieni, lakini niwaambieni kuhusu Yakobo. Jamani, niwaambie sasa namsoma sana Yakobo. Kuna vitu tunavipata kwa Yakobo. Yakobo tunaambiwa hivi, alipokuwa pale amelala kwenye ule mti, alipopata ile nini? Ile hivi njozi au ndoto? Ndoto. Alipata njozi au ndoto? Alipata njozi, si ndio? Katika ile njozi ambayo Yakobo aliipata, tunaambiwa aliona ngazi, si ndio? Ngazi imepanda juu mpaka wapi? Mpaka mbinguni, na malaika wanafanyaje? Wanapanda na kushuka, na kasikia sauti ya Bwana. Lakini maandiko yanasema pale Mungu alikuwa anamfunulia mpango wa ukombozi, lakini sio wote, ila alimfunulia kumhusu nani? Kumhusu yeye mtu anaitwa nani huyu? Yakobo. Vile vile mitume wote na manabii katika kizazi chao waliishi kipindi ambapo mpango wa ukombozi unaendelea kufunuliwa hatua kwa nini? Kwa hatua. Lakini sisi tumefikia miisho kabisa ya mpango wa nini? Wa ukombozi. Na ndio maana ujumbe wa malaika watatu unaitwa ni nini jamani?
Ujumbe wa mwisho wa rehema.
Nataka leo neno. Inaitwaje?
Ujumbe wa mwisho wa rehema.
Tena kuna sura Pambano Kuu inasemaje? Inasema Pambano Kuu kuna sura inazungumzia mambo kama hayo.
Last warning.
Inaitwaje?
Onyo la mwisho.
Onyo la mwisho kwa nini? Kwa ulimwengu. Na onyo la mwisho kwa ulimwengu pale amezungumzia kwa upana ujumbe wa malaika wa Ufunuo 10 na ngapi?
18. Lakini Ufunuo 18 ni kutanuka kwa ujumbe wa malaika yule wa ngapi? Watatu. Kwa hiyo ujumbe wa malaika watatu ndio onyo la mwisho kwa ulimwengu, au ndio kipengele cha mwisho katika mpango wa nini wapendwa? Ukombozi. Tuko sawa jamani? Sasa hapa tunaambiwa matukio yanayohusiana na kufungwa kwa kazi ya upatanisho ni ya muhimu sana, kwa sababu hayo matukio yanatusaidia, ndio kengele hizo zinalia na kutusaidia kujua nini? Muda. Na tukijua muda tunajua nini cha kufanya, na tukifanya tunakuwa marafiki wa nani? Hatua kuu ngapi hizo za kumjua nani? Tukumbushane. Ya kwanza nini? Ya kwanza kujua nini? Muda. Sio kujua tu muda, kujua na kuuelewa. Tunaelewa jamani? Yaani ile kuelewa maana inaingia kabisa kwa wapi? Ndani ya akilini. Kujua na kuelewa nini jamani? Muda. Fungu gani tuliangalia?
Mambo ya Nyakati.
Sawa na Isakari. Kuna fungu la wana Isakari?
Mambo ya Nyakati.
Aha, Mambo Nyakati wangapi? Wa kwanza, wa pili? Wa kwanza, si ndio? Sura ya ngapi?
12.
Dada ni dili na wewe. Haya, Mambo Nyakati wa kwanza sura ya 10 na ngapi? 12. Mstari wa ngapi? 32. Inasemaje na wana wa nani? Wa Isakari. Watu wenye nini jamani? Za kutengeneza magari? Hapana, za kujua nini? Nyakati. Lakini unaweza kujua tu nyakati kwa sababu mimi najua muda, unaishia hapo. Inatosha? Haitoshi. Lakini ufanyeje?
Kujua mambo ya Israeli wanatakiwa
Ehe, kwa hiyo wanapojua wakati, wanapaswa kujua mambo gani Israeli wanapaswa kufanyaje? Kuyatenda. Na sisi hapa ni wana wa Isakari. Kila mmoja atajua kama ni mwana wa nini? Wa Isakari. Hao watu wana wa Isakari wanajua wakati. Wanapojua wakati wanatakiwa wajue ni nini ambacho Israeli wanapaswa kufanyaje? Kukitenda. Na Israeli leo ni nani? Na ndio maana wapendwa, tuko hapa kama kundi dogo. Kwanza sio kundi dogo, ni kundi kubwa. Si ndio jamani? Mungu hapa anataka atoe walimu hapa. Sawa jamani? Kwa hiyo sio kwamba tutajifunzaga tu kila siku, tutajifunzaga tu mashambani. Hapana. Kuna jukumu la kwenda kufanya. Sawa jamani? Kwa hiyo kila mmoja ajue kwamba kuna wajibu ambao Bwana amempatia. Na hapa tuko kwa bahati mbaya. Kwanza sio, yaani unajua ni muujiza huu. Ni muujiza kukutana mahali kama hapa na kujifunza kwa namna hii. Kila siku nasema kwamba Bwana anahitaji kutoa nani? Walimu watakao kuwa mbaraka kwenye nchi ya Tanzania na mipaka yake. Unaona ajabu Bwana akikutuma kukupeleka Kenya? Si ajabu, si ndio? Hata kibidi hata Marekani anaweza kukupeleka. Kama Marekani hamna mtu anaelewa, atakupeleka, si ndio? Kaka anasema kweli, na ni kweli. Haya, hayo ni mambo makuu mawili. Kujua wanajua nini? Muda, lakini wanajua nini ambacho Israeli wanapaswa kufanyaje? Kukitenda. Kwa jambo kwanza kujua nini? Wakati. Jambo la pili kujua nini cha kutenda. Lakini ukijua wakati, sasa saa hizi ni saa 1:30. Saa nini? Si ndio saa yako kaka? Saa kupata sasa. Na baadaye ukafika sehemu kupata wakati ukakitazama chakula, kitakupa faida yote. Aha, jambo la pili nini jamani? Kufanya. Na unapofanya unakuwa rafiki wa nani? Fungu gani tuliangalia? Yohana. Sura ngapi? Mstari wa ngapi? Tuko pamoja. Sasa hapa tunaambiwa matukio yanayohusiana na kufungwa kwa kazi ya upatanisho ni ya muhimu sana, kwa sababu hayo ndio yanatudhihirishia nini? Muda. Na mtu akianza kujua tu muda, maandiko yanasemaje kujua muda? Tukijua
Na tukiujua
wakati kwamba nini? Saa ya kuamka imefanyaje? Imewadia. Kwa maana sasa nini tunaambiwa? Au neno lingine wokovu ni nini? Ukombozi, si ndio jamani? Kwa maana sasa ukombozi tumefanyaje? Umekaribia zaidi kuliko tulipofanya kufanya. Jana nimesoma nilikuwa nasema kadiri inapopita wiki moja. Sawa jamani, kila wiki inapoisha inatuambia kuna wiki imepungua kukaribia marejeo ya Kristo mara ya pili. Lakini sisi tunapaswa kuelewa kwa nuru pana kwamba kadiri wiki inapoisha tunajua tumekaribia na lile nini? Tukio. Kujiandaa kwa marejeo ya Kristo mara ya pili, kujiandaa dhidi ya nini? Ya hili tukio. Na ndio maana tunaambia marejeo ya Kristo mara ya pili hayabadilishi chochote. Hayabadilishi chochote. Ila yanakithibitisha kile kilichopo kwa umilele. Kama ni mwema awe mwema, kama ni mbaya awe nini? Mbaya. Kwa hiyo tunapaswa wapendwa, kila siku tunapokuwa tunafanya kazi maishani hapa, tunapozunguka, tutafakari, je, ninaelewa kweli? Ninaelewa Kristo yuko jirani? Ninaelewa namna ya kushinda hii sheria ya Jumapili ikitangazwa? Haya mashamba, hivi vitu tunavyofanya vyote hivi, hata baada ya sheria ya Jumapili unalima. Uongo kweli? Yaani hata baada ya sheria ya Jumapili unaweza ukajitafutia nini? Chakula. Hata mgomba baada ya sheria ya Jumapili unaweza kufanyaje? Ukaupanda. Uongo kweli? Lakini kuna chakula huwezi ukakitafuta baada ya sheria nini? Tuko sawa jamani? Ila unaweza kulima mashamba saizi, ukalima, ukajikita kwenye mashamba, wewe ndio ukabobea. Sawa wapendwa? Lakini wakati ule ni aibu. Na ndio maana kipindi kile kuna baadhi ya watu Mungu atatoa wapi? Mijini. Hawana hata mgomba mmoja, watafika mashambani na Mungu atawasaidia watapita. Uongo kweli? Lakini wewe ukiona migomba eka 5 na viazi eka 2, njugu eka 3, mpunga eka 3, na Kristo hayupo moyoni, itakusaidia chochote? Lakini je, tuwe wavivu?
Tukae hivi hivi tuseme kwamba ngoja tumngoje maana tunasoma Pambano Kuu asubuhi mpaka jioni. Ni hivyo? Hapana. Kwa hiyo lazima tujue nini cha kuitafuta zaidi. Yesu anasema shughulikieni au pambanieni sana chakula kile kisichofanyeje? Kisichoharibika. Ni nini hicho wapendwa? Neno la Mungu. Kwa hiyo kadiri tunapokaribia mwisho wa wakati, hata hapa tunaambiwa maandiko yanasema tusiache kukusanyika nini? Pamoja na kuzidi tuonyane na kuzidi kufanya hivyo. Ina maana kadiri ambavyo wiki na katika, kadiri masiku yanavyoenda, tunapaswa kukusanyika zaidi na zaidi. Ikiwezekana saizi tunakusanyika mara ngapi? Mara mbili. Lakini itafika wakati ambapo tutakutana asubuhi, tutakutana mchana, tutakutana jioni. Kuna muda tutatumia siku nzima, au mtachoka? Hamtachoka. Kwa neema ya Bwana, si ndio? Haya, tunaendelea na hii nukuu yetu tunamalizia hapa. Anasema ni wachache sana wanaopenda kushughulika nayo. Hayo matukio sasa. Ni watu wachache sana wanaopenda kushughulika nayo. Hata wenda wale ambao wanashughulikia wanashughulika katika muono tofauti kabisa. Tunaambiwa sasa hukumu inafanyika katika patakatifu pa wapi jamani? Pa mbinguni. Ndio somo ambalo huenda tutatazama jioni ya leo, maana sasa tutaweza. Tumeweza kuvutana pamoja mpaka kufika kwenye uelewa mmoja sasa. Wale ambao hawakuwepo kipindi kilichopita, na mimi tumepata kitu sasa. Sawa jamani? Tunaambia sasa hukumu inaendelea wapi jamani? Mbinguni. Kazi hii imekuwa ikiendelea kwa miaka mingi. Haya, tutakuja kuendelea mbele tuone mapema mno nabii aliposema hakuna ajuae mapema kiasi gani itahama kutoka kwa walio nini? Kufa kwenda kwa walio nini? Walio hai. Hii ndio somo la hukumu ya nini jamani? Ya upelelezi. Kwa hiyo tumetazama kuhusiana na njuga na komamanga. Tulisema nini kwa ufupi? Komamanga ni nini?
Tunda.
Ni tunda, si ndio jamani? Na hili tunda ni nini wapendwa?
Tabia.
Tabia nani? Ya Kristo. Kwa kadri tunaposikia njuga zinalia, sawa jamani, kwa kadri ambapo matukio yanafanyaje? Yanaendelea, sisi tusio wabobezi tu wa matukio, tujiulize tukio hili linapoendelea, sawa jamani, vita ya kiraia Marekani inapokaribia kufanyaje? Kutokea. Swali, je, Yesu yuko moyoni kweli? Je, ndio hiyo tulisoma nukuu inasemaje? Je, tunaakisi tabia ya Kristo kama tunavyopaswa? Unajua unaweza kaakisi lakini sio vile unavyopaswa. Je, unaakisi tabia ya Kristo kama vile unavyofanyaje? Tunavyopaswa? Ndio swali la msingi hilo. Kwa hiyo matukio haya Yesu ameruhusu yawepo kwa makusudi ili kusudi kadiri tunapoona matukio haya tujiulize, je, Yesu yuko moyoni au niko peke yangu? Wapendwa, tuko sawa jamani? Na Mungu atusaidie haya tunayojifunza siku kwa siku, asubuhi na jioni, kila siku kila siku, yaweze kudhihirika kwenye maisha yetu. Hapo ndio tutakuwa tumesema kwamba kweli tumeamini nukuu inasema kwamba kinachohitajika zaidi ni nini? Ni matokeo ya kivitendo ya ushirika na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwenye swali? Kaka mtunza muda, tumepitiliza kidogo eh? Sawa basi. Tutakuwa waaminifu. Kipindi cha asubuhi ni kifupi, lakini kipindi cha jioni ni kirefu, si ndio? Haya, leo jioni tunakutana saa ngapi kama kawaida? Saa 12:30. Tuwepo hapa, tumemaliza mambo yetu vizuri, kila kitu kipo sawa, tukae hapa. Na mimi kwa neema ya Bwana nitajitahidi kila kitu kukiseti kikae sawa kabisa ili kusiwe na kikwazo chochote. Haleluya jamani. Tuendelee kuombeana na tusiache kufanya majukumu yetu. Sawa jamani? Kila mmoja muone mwenzake, dukuduku yote, shida yote muone mwenzako. Sawa jamani? Uenda kuna wakati unaweza kupata dukuduku kumbe mwenye shida ni wewe. Mfuate mwenzako akusaidie. Mwambie ah, ndugu umeona vibaya, wewe ndio mwenye shida. Mnasaidiana. Sawa jamani? Na unapofuata usiogope, amekuja kuna kikao tena. Kuna nini? Kumbe ndio ufurahi. Si ndio jamani? Mwenzako anapokufuata kukueleza jambo ndio ufurahi. Hayo ndio majukumu ya kufanya siku gani wapendwa? Ya upatanisho. Nadhani tunaishia hapa leo, si ndio? Basi tutapiga magoti kuomba. Dada, tutatupatia ombi. Kaka, mpatie dada atupatie ombi.
Tuombe. Asante Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipoanza kipindi hiki mpaka wakati huu, jina lako litukuzwe. Tazama Mungu wetu wa mbinguni, tunapoenda kuanza majukumu yetu ya siku ya leo, tunaomba uanze pamoja nasi, ukatuongoze, tukaweze kutafakari haya tuliyojifunza, ili mwisho wa siku Baba ukapate kudhihirika wewe katika maisha yetu, hasa katika vitendo tunapoenda kudhihirisha katika siku ya leo. Tunakualika ukatembee pamoja nasi hata jioni, ukatukutanishe tena kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwani ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen. Bwana abariki nyote.